Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zilizo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MWIJAKU bana, MWIJAKU, tuko hapa na MWIJAKU baada ya stori za hapa na pale ya kusemekana DIAMOND bana hajawalipa wale alioshuti nao kule kanisani, lakini MWIJAKU kaja na kuzungumzia swala hili kuwa hiyo ni kiki, yani DIAMOND anatengeneza kiki ili mziki wake utembee. Baada ya siku ya jana bana, jamaa huyo kuja kufanyiwa interview na kuzungumza ya kwamba yeye hakulipwa pesa yoyote na alikuwa anadai laki laki, yani walikuwepo pale wote ilikuwa inabidi walipwe laki moja moja, lakini pesa hizo hazikutoka, yani hawakulipwa. Na ikaja ikasemekana DIAMOND anapigiwa simu na yule jamaa bana kuwa hapokei, yani hapokei na amesha mblock kabisa, ni kwamba hana mawasiliano naye, mpaka jamaa mwenyewe akaamua kuja kumpigia meneja wa ZUCHU na kumweleza yaliyotokea, lakini mpaka muda huu hakuna majibu yanayoeleweka. Lakini MWIJAKU bana akaja na kuzungumza ya kwamba hiyo ni kiki, huyo jamaa alipewa pesa, yani jamaa huyo ameshalipwa pesa yake halali, yani ameshapewa pesa, yani wote wale wameshalipwa pesa na DIAMOND. Lakini DIAMOND kitu alichokuja kukifanya ni kuwatafuta tena na kumtafuta yule jamaa na kumpa pesa ili aje afanye press, yani aje afanye interview ambayo atazungumza ya kuwa yeye hajalipwa kiasi chochote cha pesa, ni mpaka sasa hivi DIAMOND anamdai ili kuboost nyimbo iweze kusogea mbele. Maneno ya MWIJAKU bana alimeyazungumza hivi leo muda huu akizungumza kwamba DIAMOND bila kiki hamna msanii hapo, anatengeneza kiki ili asongeshe, yani apate viewers wengi, yani wamfuatilie watu wengi kwa sababu ya kiki. Mara huyu hajamlipa. DIAMOND sio mtu wa, amezungumza MWIJAKU bana, DIAMOND sio mtu wa kushindwa kulipwa, kuwalipa wale watu ambapo wamefanya kazi. DIAMOND sio mtu wa hivyo, lakini DIAMOND ni mtu wa kiki, anatengeneza kiki ili apushi mziki. Akatukumbusha siku za nyuma kuwa DIAMOND akakumbusha DIAMOND alizungumza ya kwamba yeye anaweza kufanya kitu chochote ili kupushi mziki wake, yani anaweza kufanya jambo lolote lile ili kupushi mziki wake. Kwa hiyo na hiki kitu ambacho watu wanasema ya kwamba hajawalipa ni uongo, ni bali tu anakuja kupushi mziki wake. Lakini kuna komenti moja hapa alikuja anaitwa King Max, huyu jamaa ni shabiki wa MWIJAKU, alikuja na comment kwa MWIJAKU akasema hivi, DIAMOND ni mtu ambaye ameshatuona sisi ni wajinga sana, ni kwamba anatengeneza tu vitu vitu ili aonekane yeye ni msanii bora, lakini wapi. Kwa hiyo alikuja kushusha comment, afu MWIJAKU akaja akaweka emoji akacheka, afu akaachana naye. Mpenzi msikilizaji, je, ni kweli DIAMOND alishindwa kuwalipa pesa hao watu au ni kiki? Msemo wa MWIJAKU anavyozungumza kuwa MWIJAKU bana alivyokuja kuzungumza kuwa ni kiki tu imetengenezwa ili kuweza kupushi mziki wake kwenda sehemu fulani anayoitaka yeye. Ni kweli ni kiki au kweli hawajalipwa?